Alikiba tunafahamu amekuwa ni mtu ambaye sio kuzungumza sana wala kupenda kuonesha onesha vitu vyake anavyomiliki ama mambo yake binafsi, au sio? Lakini hii haimaanishi kwamba hayuko vizuri. Tunafahamu kwamba ana nyumba iko Tabata na wengi tu walikuwa wanaisikia nyumba ila hawajawahi kuiona pengine, unanielewa vizuri. Sasa kuna baadhi ya picha na videos ambazo sasa hivi ziko mtandaoni zinaonesha muonekano wa mjengo huu wa Ali kwa nje unavyoonekana. Kwa kweli sio kinyonge, ni mjumba fulani vya mansion wanasema, ama mjengo fulani hivi kidogo wa adabu ama heshima, unaona. Lakini Ali ni mtu ambaye hapendi sana kuonesha onesha vitu vyake, unaelewa vitu kama hivyo. Na hii ni nyumba yake ambayo yuko nayo muda mrefu sana, tunafahamu amekuwa akiishi hapo. Mara nyingi sana ataonesha labda akiwa sebuleni kwake anaimba na vijana wake na nini, lakini kuonesha ile picha ya nje ya mjengo wake hajawahi.
Ya, ni kweli umesema kwamba ni mtu ambaye hapendi sana kuonyesha mambo yake, yani hadharani kwenye mitandao ya kijamii. Na uliongea na Chidi Juskati akasema Alikiba na nyumba nyingi sana. Umeona? Na mnukuu kwamba Alikiba na nyumba nyingi sana. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa pili ni mtu ambaye anamiliki vitu lakini hapendi sana kushare maisha yake na watu mtandaoni. Ni mtu ambaye anapenda kuishi maisha yake na familia yake na watu wake wa karibu. Kwa hiyo huu mjengo ukiuona, jumba hasa la kifahari, unajua zile hela nyingi hapo zimewekwa. Kwa hiyo kiukweli ni maisha ambayo ameyachagua na kiukweli anaishi kwa nyumba kali sana.
So mchezo unajaribu kutafakari kujenga nyumba kama hii maeneo ya Tabata, unaweza ukaelewa kwamba sio hela ndogo, inabidi kidogo pochi iwe nene, uwajibike vilivyo, na uchakavu wa noti nyingi sana umefanyika hapa. Na umekumbusha kuhusiana na kauli ya Chidi. Chidi alisema kwamba wao wenyewe wamekabidhiwa mijengo yao, unaelewa vizuri kwamba Ali ana nyumba nyingi, so ukiona labda wameenda pale kwake na kuaga tu kwa sababu hawana sehemu nyingine za kushinda, na wao kazi yao kubwa ni muziki, na hawezi kusema pengine wanakaa nyumbani peke yao na nini, so muda mwingi wanatamani sana kwenda kumpa company Alikiba wakiwa pamoja na nini, ndio muda huo pengine wanaotumia kuandika nyimbo na vitu vingine kama hivyo. That's why unaona kuna zile videos ambazo zilikuwa zinasambaa sana zikionyesha muda mwingi sana wapo nyumbani kwa Alikiba, lakini aliongea kwamba hii haimaanishi kwamba wao wanaishi pale na wao wana mijengo yao mingine ambayo Ali huyo huyo amefanyaje amewapa, lakini yeye huo ndo mjengo wake ambao uko Tabata. It's not a joke. Tumeona mastaa wengi sana wakiwa na miliki mijengo mikali na nini, na ni heshima unajua kwa msanii kuwa na nyumba yako mwenyewe ambayo umeijenga na nini, alafu nyumba fulani hivi, it's a mansion unasema mjengo, unaelewa vizuri. Kwa hivyo Ali mbali na kwamba haongei na nini, haimaanishi kwamba sio yupo kinyonge. Ni mtu ambaye kwa kweli unaona kabisa ana mambo fulani na maisha fulani ambayo ni mazuri ya kifahari.
Unajua kuna watu wanajiuliza mjengo huu ndio ule ambao uko Tabata au ni mwingine mpya?
Ndio ule ule ambao tunaofahamu siku zote huko Tabata. Yes, ule ambao tunaofahamu walikuwa wanaonekana kina Chidi nimesema mwanzoni.
Ya ndani yani,
I mean wasanii wale wa Kings Music, ndio huu mjengo. Na Ali nimezungumza mwanzo alikuwa anapenda sana kuonesha, haoneshi yani picha ama videos nyingi alikuwa anaweka ambazo zinamuonesha akiwa ndani.
ndani ya.
Ila muonekano wa nje nadhani watu wengi walikuwa hawajui.
Ya, ni kweli na kiukweli, kwanza ni nyumba ya kifahari kubwa, ghorofa moja. Umeona? Kwa hiyo unapata picha ule uwekezaji kama alivyosema Chris hapa, uwekezaji wa pesa. Lazima mtu uwe vizuri, hata kipato ambacho unaingiza wewe mwenyewe binafsi lazima kiwe cha kueleweka, kwa sababu kama una maisha ya kawaida hauna pesa za kutosha, hauwezi ukamiliki nyumba kama hiyo. Umeona? Sio kujenga wala kupanga, kwa sababu hata kupanga pia nyumba namna hii lazima uwe na pesa ya kutosha. Kujenga pia nyumba hivi lazima uwe umejipanga vizuri. Kwa hiyo mtu kama anamiliki mjengo kama huu, unapata picha ana pesa ya kutosha, na hapo tunapata picha nyingine kwamba mziki unalipa. Unaona, mziki umekuwa ni kazi, watu wanaishi kupitia kazi hii ya mziki. Alikiba ni msanii wa muziki, ukiacha vitu vingine, lakini wengi tunamjua kupitia muziki na pesa nyingi tunaamini kapata kupitia muziki. Kwa hiyo unavyoona mtu anamiliki asset kama hizi kupitia kazi yake ya muziki, tunaheshimu kuona kwamba wasanii wetu hapa nyumbani wanaishi maisha mazuri kupitia muziki, kwa sababu unajua mashabiki mwisho wa siku wakiona unafanya vizuri alafu unaishi maisha ya kawaida na kuwa mtaani ni aibu, ni fedha ya kwamba una jina kubwa, una ngoma kali, lakini maisha yako ni ya kawaida. Hata kwa mashabiki zako pia kidogo wanakuwa hawajisikii vizuri, lakini malengo ya mashabiki kuona msanii wao anaishi maisha mazuri, ndivyo ambavyo tunashuhudia kwa wasanii wetu sasa hivi. Wako na maisha poa sana yani.
Utakumbuka Chidi vile vile alizungumzia kuhusiana na studio zao mpya ambazo wanazijenga.
Akasema kwamba ni studio za kimataifa kwa mujibu wa maneno yake aliyoyaongea, na akasema kwamba kuna wazungu ambao wamekuja wanazijenga na nini. Kwa hivyo bado zipo kwenye process, hazijakamilika. Though Alikiba mwaka jana alionyesha tu picha the way ambavyo zitakuwa na nini kidogo tu, kama kuwaambia mashabiki zake kuwa kuna studio za Kings Music zinakuja. So unaona kabisa huu ni uwekezaji ambao sio mdogo, ni mkubwa, na umiliki wa studio nadhani sijui kama atakuwa ameweka sehemu ambayo ni ya kupangisha, hopefully atakuwa ameweka katika maeneo yake yale ambayo anamiliki. Unaona kabisa kwamba hizi ni movement ambazo kwa kweli kwa Alikiba ilitakuwa pengine aanze muda, labda pengine amekuwa akifanya tu kimya kimya. So mwaka jana akaamua kutuonesha kidogo, na naamini pengine matengenezo haya tangia mwaka jana mpaka sasa hivi tunazungumza mwezi wa pili, inaweza kuwa ni studio miongoni mwa studio kali sana kutokea hapa Tanzania.
Yeah, unajua watu wanasema kwamba polepole umeona ndio mwendo. Yaani ile kwamba kuwa na mipango ya polepole. Unajua umesema kwamba angetakiwa kitambo awe na ofisi kama hizo, si ndio? Lakini unajua kila mtu anakuwa na ile kwamba mimi napenda labda ofisi yangu iwe hivi kubwa kiasi fulani. Kwa hiyo kuna ile kwamba matengenezo ya polepole. Kama Chidi amesema kwamba kuna wazungu ambao wamekuja special wanatengeneza hizo studio. Unapata picha hapo ni za kiwango gani? Ndio maana pia imechukua muda kuanzia mwaka jana amepost ile picha kuonyesha ramani ya ofisi itakuwaje. Kwa hiyo naamini zikija kukamilika na kuja kuzindua itakuwa ni moja kati ya studio kubwa sana kwa ukiangalia mazingira jinsi ambavyo Chidi amezungumza, lakini pia kwa ukimya huu ambapo mtu, unajua mtu ambaye anafanya kitu chake polepole kimya kimya, muogope sana, kwa sababu ni ile kwamba kimya kingi kina mshindo. Akija kumaliza kazi na kuonyesha ofisi, unapata picha kwamba da, huyu jamaa kweli ndio maana alikuwa anafanya kazi kimya kimya. Yeah.
Of course inatia moyo kwa kweli kuona kwamba wasanii wetu nao wanakuwa na maisha fulani ambayo kitofauti. Unaona kwamba kile ambacho tunakiona katika support ya mashabiki kinazaa matunda kwa kumiliki nyumba, lakini vile vile ujenzi wa studio ni kitu ambacho kilikuwa kina umuhimu sana, kwa sababu Alikiba ameanza kuwa na wasanii, hakuwa nao muda mrefu, ila hivi karibuni, miaka hivi karibuni ndo ameanza kumiliki wasanii. So kulikuwa kuna ulazima sana wewe mwenyewe kuwa na studio yake, na akawa ameikamilisha lebo ya Kings Music iwe imekamilika, unaelewa vizuri. Lakini kwa hiki ambacho kinaonekana ni dalili nzuri ya huko tunakoelekea, kwa tafsiri nyingine kwamba anawa-inspire vijana wengine ambao wanaamini kupitia muziki kwamba itawezekana, unanielewa vizuri. Ushaona wasanii wengi sana, ukimwacha Alikiba wapo wengi sana ambao wamefanikiwa, unaona vizuri. So hii ni chachu ama inatia hamasa vile vile madogo ambao wanakuja kuona kwamba kuna haja ya kupambana na nini, mwisho wa siku kuishi katika ndoto zao. Alikiba anaishi ndoto zake, leo anamiliki mjengo na nini, anamiliki wasanii, unaelewa vizuri. Na sasa hivi umeona speed yao imebadilika sana ya utoaji wa kazi. Chidi ametoa wimbo, sasa hivi Keituga naye kuna wimbo mwingine nimeona ameutoa na nini. Wako na speed fulani, yani mambo yamebadilika. Nadhani kile ambacho alikiongea siku anapofanya interview Clouds kuhusiana na management yake mpya kwamba imekuwa ina utofauti, inawezekana ndio hiki ambacho kinaonekana sasa hivi kwamba managers wake wa sasa hivi wako na kasi fulani ya tofauti. Wanataka Ali atoe kazi, wasanii wake watoe kazi, na ndio kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakikililia kwa muda mrefu sana. Unajua mashabiki hawapendi kuona unaweka vitu pembeni, wanataka kuona unawaonesha, unaelewa vizuri. Sasa Ali sio mtu wa hivyo, anamiliki vitu vingi lakini hawezi kuonesha. Na mashabiki wake wanajihisi sometimes labda kama wanakuwa wadogo na nini. Kwa sababu gani? Kwamba amekuwa ni mtu ambaye hapa low key sana, unaona, na wao wanataka kuona mbona tunakusupport afu hatuoni impact na nini. So nadhani kupitia haya, na sisi ndio maana tumeamua kuiweka hii story kuelewesheni watu kwamba sio kinyonge, Alikiba naye huu ndo mjengo wake na ana maisha yake mengine mengi makubwa ambayo pengine hajaamua kuyaonesha huko mitandaoni.
Yeah, so kinyonge, na inabidi waelewe kwamba jamaa yuko vizuri. Sio kinyonge. Sema ndio ile kwamba maisha ya jua kila mtu bana ana maisha yake binafsi. Kuna wengine hawapendi kushare kila kitu. Na mimi nimependa kitu kimoja. Unajua umesema Alikiba na wasanii, lakini hebu angalia Chidi amesema kila msanii ana nyumba yake. Yaani ukiacha tu kuwamiliki, lakini hata mazingira ya kuishi amewekea mazingira mazuri kwamba Chidi utakaa hapa, Keituga hapa. Kwa hiyo ukiacha kuwa manage wasanii hao, lakini pia hata maisha anazingatia kwamba anakaa sehemu nzuri, umeona hivyo unampunguzia msanii stress. Hata anapoandika ngoma anakuwa hawazi kwamba nikalipe kodi au nini. Kwa hiyo mtu ambaye amezingatia vitu vingi kwamba anawamiliki wasanii, lakini pia hata makazi, umeona wanakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo msanii anakuwa na stress, anafanya kazi kilaini kabisa, na mwisho wa siku shabiki anapata mziki mzuri. Unajua kama msanii ana stress, hata shabiki pia hawezi kupata mziki mzuri. Kwa hiyo mimi nimependa jinsi ambavyo anaishi na wasanii wake. Yaani mazingira ambayo amewekea katika kuishi ni mazingira mazuri kabisa. Hawana stress kabisa.
Natamani siku ifike labda tuwe na wasanii wakubwa ambao yani sio wasanii tu wakubwa watakaoweza kuwa na mambo fulani makubwa sana. Kwa mfano juzi, I mean mwaka jana Don Jazzy alionyesha studio zake.
Hatari.
Bonge moja la mijengo, yani mijengo mikali. Yani hizo ni studio zake zina kila kitu ndani na nini. So natamani pengine muziki wetu uje kufika huko kwamba msanii anakuwa na eneo kama kijiji tu hivi. Humu ndani labda sijui mna masuala ya production kwa audio, videos na nini. Yani kila kitu ukiingia humu kinaisha, unatoka msanii tayari una kitu chako mkononi. Unaelewa vizuri. Nadhani tutafika huko kwa spidi kama hii kwa sababu wasanii sasa hivi wameamka, hawatumii tu hela kwenye bata tu na nini, wanawekeza, wanajenga nyumba, studios na vitu vingine kama hivyo. So hongera kwa Alikiba, sababu naamini haijaja tu hivi hivi, ni kupambana kwingi, jasho limemtoka na ndio maana ameweza kujenga mjengo kama huu, lakini vile vile na studio ambazo anaweza mwaka huu nadhani pengine zinaweza zikawa zimeshakamilika kwa mujibu wa maneno ya Chidi, au vipi?
Safi, anawekeza.
Yeah.
Anawekeza kwenye.
Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.